Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Timu Zari, yani mashabiki wa Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Majizo pamoja na Lulu. Moja kati ya komenti ambazo zimeibua maswali mengi sana ni komenti ya Elizabeth Michael Lulu na komenti ya Majizo. Moja kati ya komenti bora sana kuwahi kuisoma mwaka huu ni komenti hizi mbili. Sasa komenti hizi zimewaibua mashabiki wa Zari the Boss Lady na kumvua nguo Hamisa Mobetto. Kama mnavyofahamu, Hamisa Mobetto pamoja na Majizo waliwahi kuwa wapenzi na walibahatika kupata mtoto mmoja. Baada ya hapo, kila mmoja akaendelea na maisha yake, huku Majizo akiamua kutengeneza familia pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Sasa komenti hizi baada tu ya Timu Zari kuweza kuzisoma kwenye ukurasa wa Majizo, wamekuja wakaziposti komenti hizi kupitia ukurasa wao huu wa Instagram na kumchamba na kumvua nguo Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho kimeandikwa kwenye komenti ambayo ameiandika Lulu na komenti ambayo ameiandika Majizo. Komenti yenyewe ambayo Elizabeth Michael Lulu aliweza kuiandika baada tu ya kupongezwa na kutakiwa heri ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni siku ya jana, aliweza kuongeza mwaka mwingine. Lulu alikuja na kumshukuru sana mume wake Majizo kwa hiki ambacho ameweza kukifanya na kuwa kiongozi bora kabisa wa familia yake. Hebu acha tunukuu alichokiandika Lulu. Lulu aliandika ujumbe huu hapa akisema kwamba asante sana mume wangu, nikupe hongera zaidi kwa kuwa mume na baba na kiongozi bora kabisa kwenye maisha ya familia yetu. Unafanya kazi nzuri sana kijana wangu, tuma akaunti nikutumie ya soda kidogo, hela zinanilemea. Akaweka emoji za kucheka. Wewe family respect, wewe ni family respect. Moja kati ya komenti ambayo aliandika Elizabeth Michael Lulu, kisha akampigia saluti kwamba yeye ni baba bora. Lakini Majizo akamtaji mkewe Lulu akasema kwamba my account number is I love you, tuma hela hapo. My account number is I love you, tuma pesa hapo. Sasa Timu Zari baada ya kuzisoma komenti hizi mbili walikuja akaandika maoni yao wakimlarua Hamisa Mobetto. Waliosoma Cuba nafikiria wataelewa ujumbe huu wa Timu Zari. Timu Zari akaja akasema kwamba kuna watu toka wamezaliwa mpaka watakufa hawataweza kupata hizi komenti kwa sababu ya umalaya na udangaji. Akaweka emoji za kucheka. Yes, hawatawahi kuipata. Yaani komenti hii hawatawahi kuzipata kwa sababu ya umalaya na udangaji. Nafikiria anayezungumziwa hapa mtakuwa mmemfahamu ni nani, kwa sababu wawili hawa wamekuwa ni maji na mafuta. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake, sisi tuliosoma Cuba tumeshaelewa. Akamtaja kabisa akasema ni Hamisa Mobetto. Hatawahi kupata komenti kama hizi kwa sababu kama baba wa mtoto wake hamjui mpaka leo, atapata wapi komenti? Oh, kama baba wa mtoto wake mpaka leo hamfahamu, atapata wapi komenti kama hii? Hapa anazungumziwa Dylan nafikiria. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimejikuta na tamani na mimi, ila mimi yatima wa mapenzi. Akaeka emoji za kucheka. Amejikuta na yeye anatamani tu moja kati ya komenti hii ambayo moja kati ya komenti hizi ambazo wameandikiana kati ya Majizo pamoja na mkewe ambaye ni Elizabeth. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote hawa wamekuwa mfano bora sana, hata kama kuna kwalas kwenye mahusiano yao na ndoa yao, lakini wamekuwa ni wavumilivu sana. Asante sana Mama G pamoja na Baba G. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba gumzo leo, Aslay Queen wote bora tu ulishtuka ukaolewa, ungelikuwa kama wale wengine Aslay Queen ambao kila siku wanadanga, hawawezi kupata vitu kama hivi. Naambiwa bora yeye Elizabeth alijiongeza akaamua kuolewa, lakini leo hii angelikuwa kama wale wengine ambao wanadanga kila siku. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady baada tu ya komenti hiyo, ambao wanadai ya kwamba kuna watu mpaka kufa kwao, kuna watu mpaka wanakufa, wanaingia kaburini, hawatawahi kuandikiwa komenti kama hii. Ndio maana nimekwambia ni moja kati ya komenti bora ambayo nimewahi kuzisoma mwaka huu. Komenti hizi zinaingia kwenye top 10 za komenti ambazo nimewahi kuzisoma mwaka huu wa 2024. Moja kati ya komenti bora kabisa kuwahi kuisoma. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.